Mtukufu wa Ramadhani kama ulivyosema, mtu hatakiwi kutukanana, kufanya mazambizambi kibao, zinaa nini. Kwa sasa hivi wamefungua, unategemea kwa hivyo vitu tutaviona mtaani?
Mimi kwangu hamtoviona.
Okay.
Na kama vilikuwepo basi nimejifunza kuviacha.
Yeah.
Lakini naamini kwamba kuna baadhi ya asilimia kubwa havikukuwepo.
Yeah.
Lakini pia kama kuna baadhi ambavyo nilikuwa nishakuwa navyo nimeacha kabisa, japo kuna wengine ambao sijajua kwa sababu kila mtu na maisha yake bro.
Yeah. Yeah.
Mimi kama mimi ni Sheikh Bido kama Sheikh Bido, na kuna wengine ni Sheikh kama Sheikh.
Yeah.
Kwa maana mimi ni mimi na wengine ni wengine.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yeyo, mambo ni aje guy, ni Tennis Zedoni, Mr. Akili Nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. So kwa mara nyingine tena mbele ya screen ya Benety Media nimekuletea Shekhe Ustazi Bido Bido Star. So tunakwenda kupiga mawili matatu kuhusiana na dini yetu. Na kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kwema lakini ni kheri.
Kwema inshallah. Heri kabisa, Mungu anasaidia.
Vipi harakati zingine mzee wangu?
Siko sawa inshallah.
Okay.
Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam, na hisi leo ndo siku ambayo ilikuwa imetarajiwa au tuseme siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kwa upande wako wewe.
Yes, niseme kwamba siku ya leo siku ambayo nilikuwa nisubiri kwa hamu sana na najisikia faraja sana Allah kunipatia kibali cha kufika leo.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah.
Na una kipi labda cha kutuambia kwa siku ya leo? Maana ndo ishafikia mzee wangu.
Niseme kwamba mimi na feel happy sana tu. Nasema kwamba lakini pia kuna baadhi ya watu ambao niliwaalika sasa hivi washakuwa hospitalini huko.
Yeah. Naam.
Niambia kwamba ukija huko hakikisha unakuja haujala nyumbani kwenu.
Yeah.
Kitu kama na hicho.
Okay. Yeah, na labda tuongelee direct kwenye dini yetu ya Kiislamu.
Yeah. Ndio.
Labda tuseme unapokuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kipi ambacho Muislamu waga anatakiwa kuzingatia zaidi sana?
Kitu cha kwanza muonekano.
Okay.
Appearance ni kitu ambacho mtu tu akikuona anajua kwamba huyu hapa ni Muislamu.
Of course.
Kwa sababu mfano kama Muislamu mwanaume ukitembea na kapitula mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vibaya.
Yeah. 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 Ni vibaya.
Ya, kwa sababu wewe ni muda wote utatamani kuswali. Yaani kwamba sio hata huu mwezi tu, ina maana hata siku zote.
Okay. Yeah.
Kwa sababu mfano kama tuongelee basi kwanza huu mwezi. Huu mwezi ni mwezi ambao inatakiwa mtu sawa kuwa yani kuwa mbali na vitu vingi sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini pia mfano kama ukiwa na kapitula, labda umetokea sehemu umesikia zanaa, sawa, inakuhitaji wewe kwenda kuswali.
Yeah. Yeah.
Ukiwa na kapitula uwezi ukaenda kuswali kwa muda ule.
Ni kwamba inakuzuia.
Lakini yes, ina maana inashaurika wewe kufanya kuwa na suruali au kanzu kama mimi Sheikh hapa Bido Bido Star, vitu kama na hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kwa wanawake pia hivyo hivyo ni muonekano.
Yeah.
Muonekano, lakini pia mambo mengi sana inatakiwa kuwa nayo mbali.
Naam.
Unasikia ni kama kukwazika, kutukanana. Ni mambo ni mengi kibao tu ambayo inatakiwa mtu kuwa mbali na mambo mengi kuzingatia.
Okay.
Zingatia kuswali, unasikia sala tano zote.
Of course. Yeah. Yeah.
Zingatia kuswali sala tano, tarawih, ikibidi hata kisimamo.
Yeah.
Hivi vitu kama na hivyo. Kwa hiyo Muislamu ni mtu ambaye inatakiwa ukiona kwamba ukimwona unajua kwamba huyu hapa ni Muislamu.
Muislamu.
Hapana Muislamu muni muni nini?
Yeah.
No.
Na labda tugusie hapo hapo.
Okay.
Hivi Muislamu anapokuwa ameritadi dini, na napoongelea kuritadi na najua unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana Sheikh.
Yeah. Ni adhabu gani labda ambayo inamstahili yeye?
Mimi niseme kwamba mimi kiupande wangu siwezi nikasema kwamba ni kuna adhabu gani, kwa sababu siku zote unajua kwenye mambo ya kusilimu, mfano kama mtu akisilimu ni kwamba ni yeye mwenyewe amejisikia na moyo wake kwamba mimi kwenye kumpata Mwenyezi Mungu nitapitia kwenye Uislamu, na kwenye kumpata Mwenyezi Mungu nitapitia kwenye Ukristo.
Yeah. Yeah. Of course. No.
Kwa hiyo ni imani ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba eti huyu hapa aadhibiwe apigwe fimbo, alakuwa ni imani yake peke yake.
Of course.
Mimi siwezi nikatoa hiyo adhabu.
Yeah.
Na nikitoa nitakuwa kama mimi ndo nakosa akili.
Naam, of course. Na labda tuseme mwezi mtukufu wa Ramadhani kama ulivyosema, mtu hatakiwi kutukanana, kufanya mazambizambi kibao, zinaa nini. Kwa sasa hivi wamefungua, unategemea kwa hivyo vitu tutaviona mtaani?
Mimi kwangu hamtoviona.
Okay.
Na kama vilikuwepo basi nimejifunza kuviacha.
Yeah.
Lakini naamini kwamba kuna baadhi ya asilimia kubwa havikukuwepo.
Yeah.
Lakini pia Kama kuna baadhi ambavyo nilikuwa nishakuwa navyo nimeacha kabisa, japo kuna wengine ambao sijajua kwa sababu kila mtu na maisha yake bro.
Yeah. Yeah.
Mimi kama mimi ni Sheikh Bido kama Sheikh Bido, na kuna wengine ni Sheikh kama Sheikh.
Yeah.
Kwa maana mimi ni mimi na wengine ni wengine.
Of course.
Huenda mimi nikawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mwingine asiwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
No.
Yeah.
Na Sheikh Bido kama Sheikh Bido, kwenye kipindi cha Ramadhani mpaka hivi ni dhambi ipi ambayo unaiona wewe Sheikh Bido hautakuja kuifanya kabisa?
Niseme kwamba dhambi ambao siwezi kuja au sitakuja kuifanya.
Yeah.
Niseme kwamba dhambi ni nyingi sana, na siku zote mimi nasemaga kuna mtu ambaye anasema kwamba mimi mke wangu naomba unisamee, nimetoka nje ya ndoa kwa tamaa tu kidogo, shetani amenipitia. Lakini katika maisha Mwenyezi Mungu alimpaga binadamu msimamo, hasa kwa sisi wanaume, ila sijui kwa wanawake.
Okay. Yeah. Yeah.
Mwanaume ni mtu ambaye akiamua kwamba mimi sitokunywa pombe, ameamua kwamba mimi sitokunywa pombe, kaamua.
Yeah. Sitakunywa pombe. Yeah.
Kwa hiyo mwanaume ni mtu ambaye anakuwa na decision kubwa sana, akiamua lake lazima litatimia, lazima litafuatwa.
Okay.
Mfano sasa, mimi mfano kama vile tuseme kwamba kuna wale ambao, kwa sababu sisi kwenye dini yetu sawa, waga hairuhusiwi kwenda nje ya ndoa, yani kwa kimada, yani mambo kama na yale kidogo sio vizuri.
Yeah. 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 Okay. No.
Ni bora kama pia kama umejisikia kuoa mke wa pili, ni bora ukafanya mazingira ukamuoa ukamweka ndani.
Okay.
Sasa hiyo kitu kwamba ikitokea kwa Muislamu afu uje kusema kwamba eti mke wangu ni tamaa, sio hata tamaa. Wewe ndio umeamua sana, baada ya hapo wewe kuamua ndio ukaruhusu tamaa ikapita.
Yeah. Ikaingilia au sio?
Hey.
Yeah.
Lakini kuna uwezekano wa kukaa na mwanamke bro, hata mko ndani chumba kimoja, lakini kama hujaamua wewe peke yako blaza, hiyo haipo, huwezi ukafanya chochote.
Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Lakini kwa sababu ukiamua na ukiweka feelings zako kwa yule mwanamke.
Yeah.
Sasa tuna mtu akijikata bro, kuna muda mwingine sisi tulikuwa tunakata nyasi, sawa?
Mm. Yeah.
Tulikuwa tunakata nyasi, unakuja kuona kwamba mtu kuja kwamba umejikata kwenye kidole ni nyumbani sasa.
Mm.
Kwa nini? Na maana feelings, akili na hisia hazikuwa kwenye kidole.
Okay.
Nilikuwa busy na kuchukua zangu nyasi nini na kuja nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kikiwekea mawazo na ukiamua, kila kitu kinawezekana.
Yeah. Yeah.
Wewe kwa nini unaweza kukaa na dadako? Kwa nini unaweza kukaa na dadako? Yaani chumba kimoja na kuna uwezekano hata kulala kitanda kimoja lakini usifanye chochote. Ni kwa sababu haujaamua na pia haujaweka feelings kwa dadako.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa maana mwanaume ni mtu ambaye akiamua la kwake hivi, chapo linatimia.
Yeah. Of course. Sasa wewe kwa upande wako Bido Star, ni kipi ambacho ulichoamua hapo?
Mimi nimeamua kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hayamstahili Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nasema kwamba hata pia kuna mambo mengi ambayo mimi nilikuwa siyafanya, lakini pia nimeyajua kwamba ni mabaya, kwa sababu tukienda msikitini kule lazima kutakuwa kuna mawaidha.
Yeah.
Lazima mashehe watatuambia kwamba bana, kila siku sisi Ijumaa, yani kila Ijumaa lazima kutakuwa kuna mawaidha ambayo yanahusu kitu fulani, kitu fulani, labda kutenda dhambi, vitu kama na hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sometimes nimekuja kujifunza mambo mengi sana ambapo Muislamu, sisi dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo ukimwangalia Muislamu ni mtu ambaye ni wa kitofauti na watu wengine.
Yeah. Yeah. Of
Yaani hata matendo yake ya kitofauti, hata muonekano wake, uvaaji wake.
course. Mm.
Mtoto wa Muislamu kuna anasema kwamba huyu hapa ni mtoto wa shekhe.
Yeah.
Kwa nini? Sema labda pengine kwa sisi wa huku kidogo unaona kwamba tuna ule Uislamu wa juu juu.
Okay.
Lakini dini yetu tukisema kwamba tufuate sheria ya dini, mtoto wa Kiislamu huwezi kuona hata amevaa nguo ya kubana.
Yeah.
Huwezi kuona hata goti la mtoto wa Kiislamu.
Yeah.
Hapo ni uongo. Hata msuli wa mtoto wa Kiislamu hapo ni uongo.
Hapo ni uongozi.
Sasa tuna ambao unakuta mtoto wa Kiislamu anavaa gauni kafupi hivyo na hivyo, lakini hivyo kwa sababu ishakuwa ni hivyo.
Yeah. Yeah.
Unajua ni ngumu sana kuwashika mkono na kuambia hairuhusiwi kufanya hivyo.
Hairuhusiwi.
Lakini mtoto wa Kiislamu ni mtoto ambaye ili kumpata wewe kama mwanaume, kujiuliza maswali bro, pale nitaingiaje, pale nitaanzaje, hata unipiga kofi, hata unifukuza, lakini unakuja kwamba mtoto wa Kiislamu anakuwa ni bei rahisi.
Yeah.
Yaani hata kuogopa haogopwi.
Yeah.
Kwa hiyo Muislamu ni mtu ambaye anakuwa tofauti na watu wengine duniani.
Yeah.
Yaani ni tofauti na dini zingine hapa duniani.
No.
Kitu kama na hicho. Kwa Muislamu ni mtu ambaye anakuwa na muonekano na tabia yake mwenyewe anajua kwamba huyu hapa ni kijana ambaye anajistiri.
Mm.
Okay.
Kitu kama na hicho.
Na labda una kipi cha kuambia Waislamu ambao wazingatie muonekano?
Mimi niseme kwamba tu ni wajitahidi, licha kusema kwamba ishatokea wanazoea na wasio na mambo ya kuiga kwenye maisha. Ukitaka maisha yako yawe ni magumu, anza kuiga kitu ambacho haukiwezi.
Okay.
Higa kile ambacho unakiweza. Na kio kwamba kile unasema kwamba unajua mimi nataka nivae kama nani, kama tuseme kama Diamond.
Yeah.
Lakini pia naelewa kwamba hapa Diamond mimi naweza nikafanyeje, nikamuiga, unasikia? Naweza nikamuiga. Kwa hiyo unajua kwamba kwenye kumuiga Diamond sitotumia gharama yoyote, sitoiba, sitobaka, lakini nitamwiga kwa nini?
Yeah.
Kwa uwezo wangu na mimi binafsi.
Okay.
Hapo ni fresh.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa. Kwa hiyo nasema kwamba mimi cha kuwashauri ni kwamba tuangalie Uislamu unasema nini.
No.
Na hii dini sio ya kuingia kwamba tu unajisikia tu na mimi nitakuwa Muislamu, nitakuwa kama Sheikh, hapana. Kwa ni dini ambayo ina mikakati yake, ina sheria zake ambazo ukizitekeleza kila mtu anasema Sheikh huyo.
Wewe Muislamu kabisa.
Yaani kwanza mimi kusema mimi tu niwe wazi.
Okay.
Kwenye dini ya Kiislamu hata usanii hapana.
Hapana.
Yaani nafanya kwa sababu unaona kwamba ni kipaji changu, alafu napenda, yani hakuna namna.
Yeah. Yeah.
Lakini Muislamu na usanii ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu tofauti. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni.
Kweli.
Nipo na shehe kama Shehe Bido Star, tunazidi kupiga stori za kidini. Leo tumekuja kidini. Yaani leo tumekuja kidini. Naam shehe, ulivyosema eti kwa mikakati ya Kiislamu kuwa hata msanii ni vibaya au ni dhambi.
Okay.
Ya, vipi kuhusu tattoo?
Tattoo ndo kabisa, kwa sababu yani hiyo tattoo sio tu hata kwa Muislamu, kwa mtu yoyote tu.
Yeah.
Yaani sio hata yani tu hata kidini.
Yeah.
Yaani hata kimaisha kawaida tu.
Of course.
Unafikiri kuna mzazi ambaye waga anapenda kumuona mtoto wake na tattoo? Uwe tu wazi.
Kuna wengine wanapenda ila wengine sijui sasa, maana hatutajua ya kila mzazi.
Tuongelee ya wazazi wetu wa Kibembe.
Yeah.
Sawa? Kwa sababu mimi siwezi nikapenda kuona na dadisi vya wazungu.
Yeah.
Vya wazungu ni vya kwao.
No.
Lakini mimi nitadadisi nini? Kabila yetu sisi Wabembe.
Yeah.
Niambie mzazi wa Kibembe ambaye anaweza akasapoti mtoto wangu, sawa, chora tattoo. Yupo?
Hamna.
Unasikia? Kwa hiyo sio hata kidini tu, ni vibaya tattoo.
Okay.
Nicho kusema kwamba ni vizuri kwa sababu kwa wengine unajua anasemaga mimi ambavyo mimi navipenda, labda wewe hauvipendi, ambavyo unavipenda mimi sivipendi.
Yeah. Yeah.
Lakini kila mtu waga anafuata kile ambacho anakipenda.
Okay.
Lakini kuna wengine labda akichora tattoo my mom, labda siku ambayo alipataga ajali inakuwa kama kumbukumbu.
Of course.
Labda pengine mke wake nini. Kwa hiyo hiyo inatokea kufuatana na the way atakavyotamani peke yake.
Yeah.
Lakini mimi kipande wangu,
Okay.
yeah,
Na Bido Star, ulisema eti kuwa msanii na dini ya Kiislamu ni vitu vile tofauti. Sasa kwa nini umechagua taaluma ya mziki wakati mziki na dini yako ni vitu viwili ambavyo vipo tofauti?
kuna dini, kuna kipaji, kuna mimi.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi naamini mpaka mimi kuwa msanii ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yeah. Kweli.
Kwa nini mimi nisiwe mchezaji? Kwa nini nisiwe mchezaji wa mpira? Ina maana kila kitu ambacho kinatokeaga hapa kwenye maisha ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lakini pia naomba nisema kwamba hata pia kuchora tattoo, naomba nisema kwamba kila mtu na kila ambacho anakipenda.
Yeah.
Kwa hiyo maana labda mimi nikamchagulia kwamba wewe uchore tattoo, na kama anapenda kuchora tattoo, mwacha achore.
Okay.
Na ndio maana mimi nafanya muziki kwa sababu naamini kwamba napenda kazi yangu na pia ni kipaji changu.
Naam. Okay.
Kwa kuna kipaji pia. Yeah.
Kwa hapo unamaanisha unapokuwa unapenda kitu mbele ya Mwenyezi Mungu sio dhambi?
Anasema kwamba inatokana na kile ambacho unakipenda. Je, kwa sababu naamini kwamba Mwenyezi Mungu, tuseme kwamba Mwenyezi, ukiona kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako, ujue kwamba kimetokana na Mwenyezi Mungu.
Yeah. Okay.
Yeah, niseme kwamba ndio maana mimi nasemaga mimi kuwa msanii, blaza, mimi sikuzaliwa msanii.
Yeah. Naam.
Lakini ni kwamba napenda kuimba, nilikuwa na bidii ya kuimba mpaka ikafika hatua mpaka nilikuwa nafanya njole chakula kama ni muda wa zoezi sili.
Okay.
Lakini yote maisha bro ni mambo ambayo tu nimejikuta kwamba nimeshingia kwenye hicho kikombe.
Naam.
Na niseme kwamba usanii sio kila msanii ambaye ni muuni, japo kwamba kuna watu ambao uoga wanakaishi kwamba msanii ni mtu ambaye ni muuni. Yani hapo umeolewa na msanii, ujue kwamba wewe kama ni bi mkubwa, ujue kwamba kuna bi mdogo atakuja wanane wa 10. Lakini bro, kuna watu ambao sio hata wasanii, Yaani kwenye tasnia ya muziki hawapo, yaani kwenye usanii hawapo.
Yeah.
Lakini blaza na wanawake, wao na wanawake.
Okay. Yeah.
Niache tu blaza tu.
Na vipi lakini ni sahihi kwa Muislamu kumwoa Mkristo?
Niseme kwamba tunashauriwa
Yeah.
Waislamu tuoane sisi kwa sisi.
Yeah.
Lakini iki happen, sawa, iki happen kwamba umempenda Mkristo,
Yeah.
inatakiwa ukimuoa msilimishe Muislamu.
Okay. Yeah.
Yeah.
Na vipi labda kuhusu hicho kitu, ushawahi kuongea na mama mtu kuhusiana na hicho kitu cha kusilimu?
Uhakika sana.
Kwa hiyo unamaanisha hivi suni Stasha atakuja kuwa Muislamu? Au ndo hicho kitu hamjawahi kuongelea kabisa?
Niseme kwamba it's possible kwa sababu unajua siku zote mwanamke au mke wako kwenye mahusiano, kama anakupenda, everything that you will tell her atakuwa ready kwa sababu anakupenda.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Kwa maana kila kitu kinawezekana tu kama ukimwambia.
Okay.
Yeah.
Kwa kila kitu kinawezekana ukimwambia, ina maana hujamwambia.
Mimi nishamwambia yeye mwenyewe anajua kwamba mimi ni Muislamu, na siku zote mwanaume ukioa, hata kwamba ukimuoa tuseme labda pengine labda unamuoa mwanamke afu anasema kwamba eti mimi nahitaji ukinioa nije kuwa Mkristo mpaka huko,
Okay.
au mimi nataka wewe uje kuingia kwenye dini yetu, nitoke kwenye Uislamu kisa mwanamke niingie kwenye dini yetu.
Okay. Yeah.
Blaza, mimi sijapenda kwa huko.
Okay.
Yeah, sijapenda kwa huko. Siku zote inajulikana kwamba mwanamke ndo waga anafuata dini ya mwanaume. Hiyo ipo wazi.
Yeah.
Hiyo ipo, yani hiyo sio, yani sio hata siri.
Okay.
Lakini mapenzi yakikuzidia, mimi sijakataa, lakini mapenzi yakikuzidia unaweza ukashangaa hata dini kuambia kwamba babe, mimi nataka ubadili dini kwa sababu kweli baby, basi sio mbaya, mimi nitafanya kwa sababu nakupenda.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Lakini sio vizuri.
Yeah.
Sio vizuri. Yaani ipo wazi kwamba mwanamke fuata dini ya mume wako.
Yeah.
Ipo wazi kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie ndoa direct baina yako na Stasha.
Niseme kwamba it's possible. Nasemaga mimi kila kitu ni mahajali ya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Tume Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwenye maisha kuna kupata na kukosa. Pia kuna kumuoa na kutokumuoa. Na kuna kufa na kutokufa.
Okay.
Yaani kila kitu kiko hivyo yani.
Naam.
Amini kwamba hivyo. Mimi kuna baadhi ya watu wanasema kwamba eti mimi waga sipendi kutoa mfano ya mimi kufa.
Yeah.
Mzee, hata utoe mifano unafikiri kwamba ambao wanakufa waga wanatoa mifano kwamba eti kwa mfano mimi nikifa anakufa.
Na anakufa.
Kuna mtu kumwambia kwamba mfano wewe ukifa nani afe? Mimi nife. Blaza, ni mfano tu.
No. Yeah.
Hata nisipokuambia au nisipokufahamia hivyo utakufa tu.
Okay. Yeah.
Kifo kipo tu ndugu yangu.
Of course.
Yeah.
Na najua jana ulituwekea status ya kusema eti tukaribie nyumbani.
Okay.
Sasa kuna ubwabwa kufa mtu na watu hawatakiwi kuja wamekula nyumbani kwao. Hii imekaaje mzee wangu?
Niseme kwamba kuna baadhi ambao washafika hapa sasa hivi wapo hospitalini, wamepelekwa kwamba chakula kimezidi ndugu yangu. Hata mimi niambia kwamba bana, mkija sawa, mkija mje sawa, mje na nini, mje hamjala chochote nyumbani kwenu.
Okay. Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa sababu mimi naamini kwamba ambacho nilikuwa nakiandaa ni kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata wewe pia na imani kwa gisi umekuja hapa. Mbona hata hiyo mic itakuwa ni nzito.
Kweli mzee.
Uhakika bana, uhakika. Maandalizi ni makubwa sana ambayo niliyafanya.
Na labda ungetuweka wazi gharama ya Lahidi, tuseme uligharamikia shilingi ngapi hivi mpaka watu wale mpaka wengine wakalazwe hospitalini huko?
Mimi niseme sio pesa nyingi, japokuwa wanasemaga hata 100 ni kubwa.
Yeah.
Lakini wanasemaga hata kwenye msiba au tu mama yako nani, ukitaka kumpatia wanasemaga kama vile pole ya hela.
Yeah. Yeah.
Uweze kusema kwamba chukua hizi pesa mkanunue nyama, hapana. Bali utasema chukua aka kaela mtanunua dagaa.
Dagaa.
Kuja kuangalia hivi 200,000. Lakini umekaita ka nini?
Kaela.
Kaela.
Yeah.
Anasema kwamba mimi nimegharamika tu kama 200,000 ni 50,000.
Okay.
Yeah, lakini pia sio kwa support yangu peke yangu.
Yeah.
Lakini pia hata familia pia imesupport, kwa sababu hii hapa sio tukio la Bido Star. Hapa sio wanasema kwamba Bido Star ni lady yake, hapana, ni familia.
Of course.
Yeah, wewe na mimi nikachangia kwenye kununua mchele, mwingine akachangia mafuta, hivyo yani hivyo na hivyo, kuni, mambo kama hayo.
Okay. Yeah.
Na nadhani last time mimi na wewe ulituambia baada ya Ramadhani kuisha itakuwa ni kazi juu ya kazi. Umejipangaje hapo mzee?
Kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Blaza, niseme kwamba mashabiki zangu tumwe karibu na mimi.
Okay.
This time ni after Ramadhani. Kwa naamini kwamba vitu vikubwa vitakuja baada ya hivi. Na maana kuanzia sasa hivi mwana kwenye matukio.
Yeah. Okay.
Blaza, mimi na kazi nyingi kubwa tu.
Na.
Naamini kwamba ndugu zangu ambao mnaangalia hapa mkinisupport, naamini kwamba nitafanya vizuri.
Okay. Okay.
Mimi nakuhakikishia blaza.
Na una kipi labda cha mwisho cha kuambia Waislamu?
Niseme kwamba tu mimi nawapenda. Sisi Waislamu hakuna kitu ambacho huwaga najivunia mimi kuwa Muislamu.
Mm. Yeah. Of course.
Huwaga tunapendana sana.
Asante sana.
Blaza, mimi nina uwezo wa kwenda kulala sehemu yoyote ambao mimi sijui niko sehemu gani, lakini nikisema mimi ni Muislamu na nimefika kwa Muislamu wenzangu.
Okay.
Blaza, alafu tunaambia kwamba jisikie huru shehe wangu.
Mhm.
Kile ambacho unakitaka. Upendo blaza, Waislamu huwaga tunapendana sana.
Yeah. Kweli kabisa.
Sana kabisa.
Naam.
Kwenye swala la kupendana hapo ndo ambako najivunia. Kwa niseme kwamba Waislamu wote nawapenda sana.
Okay.
Nawapenda sana pia hata ambao sio Waislamu nawapenda pia.
Okay.
Kwa hiyo mzidi kunisupport, msanii wenu nimekuja tena.
Yeah.
Yeah.
Na cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Benety Media.
Niseme kwamba mzidi kutufuatilia, pia mzidi kufuatilia TV yenu kwa sababu ndio inawafanya mfahamu, msikie sauti zetu, mjue mambo yetu mengi kupitia Benety TV.
Yeah.
Kwa hiyo niseme kwamba mzidi kuwafuatilia Benety Media, we love you.
Naam. Okay. Asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Ya bila kusahau nyuma kamera nipo na director Boni. Asante sana.